Mavunde, samahani kwa kutaja jina vibaya, uje hapo wasalimie. Wakati huo Mheshimiwa Shibuda naye ajiandae kwa dakika hizi hizi. Hali ya chakula, hali ya maisha ndio imekuwa hivyo. Tafadhali sana. Kwa hiyo karibu sana, uje hapo, umekuja kutoa hotuba yako wakati kidogo umeshabadilika, ni wakati wa kusema na kutoa chochote. Karibu, karibu, karibu.
Naam, mtazamaji wa TBC1, bado wanaendelea kukaribishwa wazungumzaji.
Tanzanianiyetu,
Kwa sasa ni Mheshimiwa Anthony Mavunde.
amani kwanza, dini mbalimbali, tenda haki. Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya hii ya Maridhiano na viongozi wote wakuu mliopo meza kuu, mabalozi na ndugu wanajumuiya wote mliokusanyika katika uwanja huu wa Jamhuri. Awali ya yote, napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo na kushuhudia tukio kubwa la kihistoria likifanyika hapa mkoani Dodoma. Kwa ninyi wanajumuiya wa Maridhiano kuona kwamba kuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi, sala na dua, kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini vile vile tunafurahi kwamba siku ya leo mnaitumia pia kuliombea taifa letu, hasa katika kulijenga katika misingi ya amani, mshikamano, umoja na upendo. Ndugu mwenyekiti, nianze hotuba yangu fupi kabisa kukupongeza sana wewe na jumuiya nzima. Mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi ya kimungu, kuwakusanya watu wote wa dini tofauti pamoja. Jambo hili unalikuta katika nchi chache sana duniani. Sisi Tanzania tumefanikiwa kwa sababu ya misingi tulioachiwa na waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, ambao walituachia taifa lenye misingi iliyosimama katika umoja, upendo, mshikamano na maelewano. Na ninyi leo mmekuwa ni kielelezo cha misingi hiyo ya taifa letu. Tunawashukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo mmeendelea kuifanya, na Mwenyezi Mungu aendelee kusimama katikati yetu ili Tanzania iendelee kuwa ni ishara, iendelee kuwa ni alama ya umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa mataifa ya dunia hii. La pili, nawashukuru sana kwa kuona na kuamua kupongeza kwa kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Miaka mitano taifa letu limeshuhudia maendeleo makubwa sana. Miaka mitano taifa letu limeshuhudia heshima kubwa sana. Miaka mitano taifa letu limeshuhudia umoja, upendo na mshikamano wa Tanzania na uzalendo wa Tanzania. Rais Magufuli amefanya kazi kubwa ambayo sisi sote kwa pamoja lazima tuiseme. Hata kama tafsiri zitakuwa tofauti, lakini lazima tuiseme. Na ndugu zangu, ukisoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 40, unasema sisi tusiposema hata mawe yatapiga kelele. Ninyi hamjaamua kuyaachia mawe, mmesema, na Watanzania tunaona, Watanzania tunasikia. Mwisho, ndugu mwenyekiti, najua hii sehemu ya mwisho ndio ungependa usikie vizuri sana. Najua mnafanya kazi ya kujitolea, mnatumia gharama zenu, na jambo hili mmeliandaa katika ukubwa huu. Ndugu mwenyekiti, kwa heshima kubwa kabisa, naomba niongeze katika mchango wangu wa awali. Nilikwisha kuchangia shilingi milioni 1, naongeza milioni 1 nyingine ziwe milioni 2 ili zisaidie kutatua changamoto ambazo mnazo hapa.
Baada ya hapo, nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu atubariki, tuijenge Tanzania yenye kumpendeza Mungu. Asanteni sana.
Tunashukuru sana. Sisi tunahesabu bado milioni 7 ili tumpite Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Bado milioni 7 na shilingi 1 ili tumpite Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hatutoki hapa humu uwanjani mpaka tumpite katika zile pesa alizompa Mheshimiwa Azim Dewji. Sasa anayefuatia, mwanzo nilimwandaa Mheshimiwa Shibuda, kanipa dharura kidogo ya sekunde. Nimuombe Mkuu Ahmed Badawi, Sheikh Ahmed Badawi ambaye ni kiongozi wa mabalozi Tanzania, mabalozi wote, ametoka kidogo. Namuomba naibu msajili wa vyama aje atoe salamu kwa niaba ya vyama vyote. Samahani kwa kukuchelewesha kwa sababu ratiba au wamepata udhuru wa kutoka kidogo nyakati zenyewe hizi za mchana. Kwa hiyo ninawaomba wale ambao mtakuwa mko radhi mkija kusalimia hapa